Waswahili wanasema kila chombo na wimbile, na kila mahali kuna utamaduni wake na kile ambacho kinapendeza zaidi na kile ambacho kinavutia zaidi. Sasa katika kaunti hii wakazi wengi wamewekeza katika swala zima la ufugaji wa ngamia, lakini wengi wanauliza nini haswa thamani ya ngamia? Tazama taarifa hii. Hussein Aden mwenye umri wa miaka 20 pamoja na kakake mdogo Muhammad Aden wa miaka 12 wanaishi kichakani. Kijihema hiki ndicho chumba chao cha kulala na eneo hili ndilo wanalitumia kama jikoni, japo liko nje bila kuta wala milango, na hilo halionekani kuwakosesha usingizi hata kidogo. Lakini utajiuliza wanafanya nini humu msituni?
Hapa tupo nikichunga ngamia, naye tumeishi hapa mwezi wa 5.
Unaamka, unaosha uso, alafu unaenda kukamua ngamia.
Nakamua maziwa napeleka wapi?
Maziwa napeleka nyumbani.
Maisha yao yanategemea usalama wa ngamia wao, na wako tayari kufanya lolote, hata ikiwa ni kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kuwalinda ngamia wenyewe.
Chunga mpaka saa 2 ama saa 3 hivi.
Usiku. Alafu narudi.
Alafu narudi napeleka, naingiza njau, alafu unalala.
Labda wakuje kama vita, wakuue wewe ama wachukue mara moja, lakini saa ingine wanaiba usiku.
Baadhi ya wafugaji wengine wameshaondoka katika eneo hili na wamekwenda kutafuta malisho katika maeneo mengine, ila vijana hao wawili wana sababu ya kubakia katika eneo hili.
Ngamia hapa inashiba.
Mwisho wa siku wawili hao wanasema lengo ni kuhakikisha kwamba ngamia wanazaana, idadi inaongezeka na hivyo kuipa familia yao sifa na hadhi inayostahili pamoja na kustahiki katika jamii. Maeneo ya mjini bila shaka wanatathmini utajiri wa mtu kutokana na majumba mangapi ya kifahari ulionayo au magari mangapi ya kifahari ulionayo, lakini hapa mambo ni tofauti. Ngamia wangapi ulionao na unawamiliki sawa sawa ndio kiwango kikubwa cha utajiri ambacho kinatathminiwa na wengi. Salim Swaleh, NTV.